Katika michuano ya kombe la shirikisho ambapo hii leo jijini Dar es Salaam kunako uwanja wa Taifa, wenyeji wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakiwaalika kikosi cha Mwadui FC mchezo wa michuano ya kombe la shirikisho. Hivyo Simba kusonga mbele katika hatua inayofuata kwenye michuano hiyo baada ya kuangushia kichapo timu ya Mwadui FC cha magoli 2-1. Licha ya Mwadui kutangulia kwa goli 1-0, Simba hawakufanya ajizi, wakaamua kurudisha goli hilo katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, wakati mechi ikikolea, wakapasia kamba na kuandika bao la pili, na hivyo bao hilo likamaliza dakika 90 kwa Simba kuondoka kifua mbele. Kwenye laini hapa ninaye kocha wa kikosi cha Mwadui FC Khalid Adam. Pengine tuambie mchezo wenu leo ulikuwaje, licha ya kwamba mmepiga mpira mwingi na mmefungwa nyinyi?
Mi nasema tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, na mpira sasa hivi ni ball work. Kwa hiyo tunafanya sana ball work na wachezaji wamezoea. Nafikiri hii falsafa yangu mimi ni watu wacheze. Kwa hiyo wachezaji namshukuru Mungu wanapokea maelekezo.
Kwa hiyo wewe lengo lako ni kuweka mpira chini na sio butua butua.
Mpira unajua lazima uwe na station, ule ujue unatoka wapi unakwenda wapi. Ukiutupa tu mpira unawapa urahisi wapinzani kukuchosha, kwa sababu kutafuta mpira unatumia nguvu nyingi. Angalia hata kama ukiweka small sided game, wachezaji wanaokuwa wanapoteza kwenda kutafuta wanakataa kitendo cha wanapeana mpaka malalamishi kwamba kwa nini pale hivi hivi, kwa sababu ya nini? Ya kuogopa kutafuta. Kwa hiyo timu ikicheza basi inatengeneza nafasi. Wazungu wanasema more you possess, more you create. Kwa hiyo tutakuwa katika falsafa hiyo, na timu bado changa, tunaendelea kuibuild. Huwezi kutengeneza timu kwa miezi miwili mitatu. Na ukiangalia katika dirisha dogo yametokea mabadiliko, wachezaji wangu wengi wameondoka, tumechukua vijana wapya na wameanza kuelewa.
Lakini unafikiri Simba walikuzidi wapi mpaka hii leo wamekufunga licha ya kucheza mpira mwingi?
Simba wametumia nafasi walioipata vizuri. Sisi vijana wangu wamepata nafasi, wameshindwa kuzitumia, basi tunaridhika. Kwa hiyo unapofanya kosa, ikitokea kosa katika mchezo wa mpira, hata Barcelona timu nzuri bora na inafungwa.
Nini mipango hivi sasa?
Mipango kuendeleza rhythm ya timu ikae sawa, kuhakikisha tunamaliza ligi katika nafasi nzuri. Mungu akitusaidia, basi tutakuwa katika timu za washindani.
Ni kocha wa kikosi cha Mwadui FC wa jina huyo Khalid Adam akizungumza nami kuhusiana na kile ambacho kimewagharimu katika mchezo leo mpaka wamepotea dhidi ya mnyama Simba katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini golikipa wake ambaye alikuwa akipoteza muda hivi kama alikuwa akihitaji hatua ya mikwaju ya penalty amezungumza na mwanamichezo mwenzangu Hosea Mchopa. Golikipa huyo Musa Mbisa, vipi kuhusu mchezo huu?
Mchezo ulikuwa mgumu lakini tulijitahidi kubalance, basi dakika ya mwisho refa katua. Yeah.
Aliwaua, lakini mnaonekana kama mnapoteza muda, mliridhika na bao moja ambao mlifunga mapema,
Hapana, sio kupoteza muda. Sikuwa napoteza muda. Ni system ya mchezo.
lakini inaonekana kama umefanya foul kwa kucheza mpira afu baadaye kwa dribble kaunawa tena.
Hapana, sikudaka. Ule mpira ulinigonga, nimedribble nikaenda kuchukua pembeni, lakini mwamuzi kaona kama nimeudaka.
Lakini mchezo umewasaidia vipi sasa binafsi nje ya matokeo mabaya mliopata?
Ya, umetusaidia, tumepata experience, tumejifunza makosa tunapokosea. Tumepata nafasi nyingi tumechezea, wao wamepata nafasi nyingi wamechezea, lakini mwisho wa siku mbele dakika 90 basi tunapongea, wamepata magoli mawili, tumepata goli moja.
Naam, basi wao wamekiri na wanawapa hongera wapinzani wao kwa kupata ushindi huo wa magoli 2-1 dhidi ya kikosi hiko cha Mwadui FC. Huyo ni golikipa wa Mwadui FC Musa Mbisa akizungumza na mwanamichezo mwenzangu Hosea Mchopa. Lakini kwa upande wao mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamezungumza na mwenzangu huko katika uwanja wa Taifa wanasemaje? Huyu ni Abel Lulete, shabiki wa wekundu hawa Msimbazi.
Kiukweli kwamba kututia hofu, lazima tutie hofu kwa sababu unapokuwa na striker wote ambaye anashambulia kwa kasi na wewe kama una mabeki wako ambao wamekuwa ni wazito, lazima watakutia hofu. Kwa hiyo kwamba kwa kifupi kwamba tumeona kwamba leo Erasto Nyoni pamoja na Wawa hawakuwa vizuri katika mechi, match fitness hawakuwa nayo. Kwa hiyo leo wamewezwa, tuseme wamewezwa na striker kutoka nini Mwadui.
Ambacho kimechangia msipate matokeo mapema mpaka dakika za mwishoni mwishoni, unafikiri nini haswa?
Cha kwanza Mwadui nao wamejiandaa, wamekuja kwa ajili ya mashindano na walikuja kwa ajili ya kujilinda. Na toka mwanzo umeona mchezo kwamba wao wamekuja kwa ajili ya kujilinda na watafute sare. Wakawa wanajiandaa kwa ajili ya penalty, lakini mwisho wa siku walipokuja kufunguka na sisi tukapata nafasi ya kuweza kuingia kwenye goli lao.
Madawi, if I say it well, was the team that has beaten us in the league. So we knew it would be a tough game. Also, they only conceded 15 goals in 16 league games, so they don't concede many goals. So it was a tough game for us, and during 90 minutes, we had to work hard. I'm satisfied with some basic principles that we try to get into the team, but especially in the last 30 meters, our final pass or last choice was not good enough to make the difference. And especially, I think our tempo was too low to make the difference higher. Another thing that bothers me is that now 4 games in a row we concede a goal. I think that's too much for us. We have to get more clean sheets on the paper, on the scoreboard. So happy with some offensive, defensive principles. Not happy with the last final choice and final pass. Tempo had to be higher today, although the weather maybe didn't allow us to make much more tempo, and conceding too much goals in the last 4 games in the league. How and what, that's up to me. I said already we conceded too many goals the last four games, always one. That's not our level, so we have to find a solution, or more communication, better positioning. We spoke already about it, so we will train on it the next couple of days. Although we have 3 more games in the next 9 days, so there's not too much time to train on it, but especially talking and finding a solution in positioning could help us.
Matokeo kwanza nimeyafurahia. Mwadui wamecheza mpira mzuri. Unajua ukicheza passing game na Simba kidogo hata watu wa Yanga wanatoa stress. Tunajua Simba mpira wake ni wa pasi. Kwa hiyo Mwadui kidogo na wao wamecheza passing game, ndio maana umeona game imechezwa sana pass pass, magoli yamekuja baadaye. Na game ilikuwa kama tunavyojua game ya knockout inakuwa ndo ilivyo. Yaani kila timu inakuwa ina asilimia kubwa sana za attention.
Simba walikuwa wanatolewa kwenye hatua za awali kabisa na sasa hivi mmesogea kwenye hatua moja mbele. Tutarajie nini sasa kuelekea kwenye hili kombe la Azam Sports Federation Cup?
Kwanza niwaambie wanaoshiriki wote, vilabu vyote vinavyoshiriki kwenye hili kombe la Azam Federation Cup, niwaambie hili ndo ni la Simba, wao tu wanatusindikiza. Yaani hiyo ndo ninataka kuambia, kwa sababu mwaka huu tumeondoka mapema kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo sasa kurudisha ile heshima ya Simba kwa kikosi chetu kipana tulichonacho, tunatarajia kuchukua hili kombe pamoja na la ligi kuu. Yeah.
Neno moja kwa Wanayanga kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Prison.
Nawaambia tu kesho jiji la Dar linaweza likatulizwa na virungu vya magereza ya Mbeya. Kwa sababu nikiwaangalia Prison mpira wao na wao kidogo wao wanajaribu kupiga pasi. Na wale wenzetu wanaopigaga mipira ya mwewe anatangulia nayo, kesho wana asilimia ndogo ya kufuzu. Yeah.
Na mimi nakuuliza swali moja, utakuja kwa support kesho Prison?
Yeah, Prison nitakuja kuwashangilia. Mimi Yanga hata icheze na jiwe, mimi niko timu jiwe. Kwa hiyo kesho nakuja kuwa support Prison.
Bwana
Prison kesho msituangushe, waueni hao, hamna kitu. Kwenye ligi wamecheza mechi 15 na wamefungwa goli zaidi ya 15. Ni ukuta unaovuja unaachia. Kwa hiyo kesho waingie kwa spidi kasi, washambulie, wanascore mapema tu.
aje.
Mchezo mzuri, mchezo mzuri kwa sababu tumepata matokeo na sisi
Na matokeo yalikuwa ni magumu sana kwa sababu mmeruhusu goli la kwanza na baadaye mkarudi mkapata ushindi wa goli 2. Wewe unaizungumziaje hii?
ndo mpira. Mpira ndivyo ulivyo, mpira una changamoto nyingi. Mpira usiuchukulie tu kama unavyotaka wewe, kwa sababu wewe upo nje, wale wapo ndani. Ukiambiwa hata uingie pale ukauguse ule mpira uwezi. Kwa hiyo mpira una mambo mengi, mpira una changamoto. Kikubwa sisi tumepata point, tumepata pointi zetu, tunaondoka basi ndio tulichokifuata.
Okay, na kesho ni Yanga dhidi ya Tanzania Prison. Una lipi la kuambia wana Yanga kuelekea kwenye huu mchezo?
Wajipange.
Kwa timu yao ile wajipange, kama sivyo watapigwa. Na sisi tunachotaka watoke ili yani washinde, tukutane nao Sumbawanga. Tunamnao sana yani. Yaani sisi kama tungekuwa na uwezo hata TFF wangetuitia mechi ya kirafiki, friendly match ili tupigane nao yani.
Huyu ndo mama ana miaka 22 tu. Mimi mtoto wake ana miaka 16. Habari za saizi. Hii ndo Simba na bado Jumatano tunajaa kama wote hapa.